Serikali imeleta force account kwa sababu moja. Tumegundua kwamba fedha ilikuwa inapotea sana kwenye mchakato wa manunuzi. Tulikuwa tunapoteza hela nyingi sana. Hapa takriban kwa hesabu ya haraka, sijapiga hesabu vizuri, inaonekana kama kuna milioni 100 hivi ya ziada, kati ya 90 na 100 hivi. Incinerator zifanye kazi, system ya maji taka yote ifanye kazi.
Umeme.
Tunategemea hapa zile njia za kuunganisha, corridor za kuunganisha wodi zote zifanye kazi, umenielewa, ziwepo.
Sawa.
Na corridor za hospitali ni corridor na shade juu.
Sawa.
Maana inawezekana mgonjwa anatolewa wodi moja anapelekwa wodi nyingine, kuna mvua, kuna jua, ndio hospitali zote zilivyo. Mkurugenzi, lazima tuone tunafanya nini extra. Lakini tukisha kuwa Ilemela tukiletewa 500 tunakula zote 500. Tunachofanya ni kuja kusema kama tulivyoelekezwa tumekamilisha. Hapa tunahitaji maji. Hatuwezi serikali ikaleta fedha zote hizi tukadampu hapa, alafu eti ikaja hadithi ya maji kuletwa kwa boza. Huwezi kuleta kituo cha afya kama hiki maji kwa boza. Mtu akija hapa atatujua tumechanganyikiwa. Ingawa nyumba kwa sasa zinavyoonekana, kazi imefanyika vizuri. Kazi imefanyika vizuri. Quality ya sasa ndio maana nimetoa rai kwa engineer. Nimekwambia kule chini mmefanya reinforcement kwa sababu hapa kuna tindiga. Sasa nimetoa rai mapema. Maanake hapa inawezekana ujenzi huu wa haraka tukaona kila kitu kinang'ara.
Mradi huu unahusisha majengo yafuatayo: jengo la upasuaji, wodi ya wazazi yenye uwezo wa kulaza wagonjwa 11 kwa wakati mmoja, jengo la maabara, jengo la kuhifadhi maiti, nyumba moja ya mtumishi inayojitegemea.
Ya hapa simenti yake ni mfinyanzi ambao huwa una tabia ukipata maji unakuwa tepetepe. Matokeo yake baadaye unapokauka unajivuta. Kwa hiyo vyote hivyo tumezingatia kuanzia kwenye substructure, kutoka kwenye superstructure tumezungusha pia beam mbili, kwa maana kwenye level ya msingi na level ya usawa wa dirisha, yani tofali 4 usawa wa mita 1 pia tumeweka na lenta pia.
Msingi na lenta amefanya ringi kwa maji.
Tulipokea jumla ya shilingi bilioni 1 kwa maana ya vituo viwili vya afya, kituo cha afya Karume ambapo leo hapa umetembelea na ambapo utakagua na kuona shughuli zinavyoendelea. Hiki kituo kilipokea milioni 500 na kituo kingine cha afya ni kituo cha Kahangala ambapo kiko katika halmashauri ya wilaya ya Magu ambapo napo shughuli za ujenzi zinaendelea katika hatua nzuri kabisa za umaliziaji. Kwa ujumla, kama taarifa ilivyosema kwamba tunatumia force account na tunawashirikisha wananchi. Kwa mradi huu umeibua ajira katika jamii ya Wanakarume wanaoishi katika maeneo ya Igombe katika eneo hili, na imesemwa zaidi ya watu 300 wanafaidika. Lakini pamoja na hivyo majengo haya yamejengwa kwa kuzingatia ramani ambayo ilitolewa na serikali ili tuweze kukidhi viwango.
Tunategemea hapa mandhari ibadilike, na tunategemea mabadiliko haya yafanyike saa hizi wakati kuna mvua.
Utakapotembelea tutajaribu kuonyesha maeneo mbalimbali jinsi ilivyojipanga. Hii milioni 500 si pekee iliyotolewa. Serikali pia imetoa jumla ya shilingi milioni 220 ambazo tayari zimeshapelekwa bohari ya dawa MSD kwa ajili ya ununuzi wa vifaa pindi tu majengo haya yatakapokamilika. Kwa orodha ya vifaa ya mahitaji tayari halmashauri iliandaa kwa kuzingatia viwango na maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na tayari tushawasilisha pia TAMISEMI. Kwa hiyo pindi itakapokamilika huduma za upasuaji hapa zitaanza kutolewa. Kwa kufanya hivyo tutapunguza sana idadi ya vifo vinavyotokana na uzazi katika mkoa wetu wa Mwanza.
Hiki kituo kita supply karibu kata 4. Tena ukiangalia mpaka na wilaya ya Ukerewe, kwa sababu kuna visiwa vingine viko karibuni na mpakani kwetu huko. Kwa hiyo wagonjwa wakizidiwa mara nyingine wanaletwa hapo. Kwa hiyo kitakuwa kina supply sehemu kubwa sana. Tunaishukuru sana serikali kwa kufanya kazi hiyo. Kazi imeenda vizuri sana bila kusimama, na mimi nilikuwa nasimamia maengineer wote tulikuwa tunakaa nao hapa kila siku. Kweli kazi imefanyika. Tunashukuru sana serikali. Asante sana mkuu wa mkoa.
Nyie mlikuwa na nafasi gani nyie kama kata kwenye ujenzi? Nyie mmeshiriki vipi?
Tulikuwa tunashiriki kuja hapa kuhamasisha watu, kwa sababu hata ajira tulikuwa tunasimamia hata ajira zilizokuwa zitolewe kwenye kata hii. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja hapa tunaongea na wananchi, Walikuwa wanalipa vizuri, hakuna kitu kilicholeta labda matatizo, mambo yalienda vizuri kwa ajili ya usimamizi na mtendaji.
Na mafundi walitoka hapa.
Hapa hapa hakuna fundi aliyetoka mjini. Mimi mwenyewe kama kiongozi mwenyekiti wa maendeleo siwezi nikakubali watu wakatoka kwenye kata nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nasimamia mambo yameenda vizuri. Na mkurugenzi alikuwa kila siku jioni anafika hapa.
Serikali imejipanga kutuwezesha ndani ya eneo la kata ya Bugogwa. Tunaamini wazi kwamba katika majengo yaliyotengenezwa haya ni raha ndani ya kata ya Bugogwa na baadhi ya mapembezoni mwa eneo la kata ya Bugogwa hii. Mfano katika visiwa hapa Makobe, Bezi na hapo sehemu ya Mabibi, watu walikuwa wanaletwa hapa. Sasa wanakosa jinsi gani mtazamo wa kuwahi katika maeneo ya Sekou Toure. Sasa naamini wazi kwamba hapa hapa ndio patakuwa kwenye sehemu penyewe. Kwanza tunashukuru kabisa kwa serikali ya awamu ya tano hii ilivyoweza kutizama katika kata ya Bugogwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kituo hiki cha afya kinaitwa kituo cha Karume. Tulipokea pesa kiasi cha shilingi milioni 500 kutoka serikali kuu kwa ajili ya kujenga majengo matano. Jengo moja ni jengo hili tuliposimama nyuma yake ni jengo la upasuaji, linalofuata ni jengo la wodi ya kina mama na watoto, jengo la mtumishi nyumba iko kule, ipo maabara, lakini ipo pia mochwari.